Kutoka makumbusho hapa ni mwendo wa alkasusu na kahawa, au sio bwana?
Yeah, kawa hii hapa. Yes.
Kahawa hii hapa. Zamani babu zetu walikuwa wanakutana maeneo kama haya, badilishana mawazo, na ndio maana zikatengenezwa timu kama Simba na Yanga ambazo sasa hivi zimewakutanisha watu pamoja. Bana, mimi naitwa Wills Snat Junior, nyuma ya kamera naitwa Icon Chagula. Hii hapa Lokoma TV. Tuko hapa leo kuzungumza michezo na moja kati ya mashabiki nguli kabisa kutoka klabu ya Young African. Huyu hapa Kizinga JR. Mzee wangu, nakuaje?
Eh bana, shwari.
Walikuwa wanasema tumekukimbia, bado leo tumekuvamia.
Leo bana uvamizi. Da. Hatari.
Okay.
Mambo ni mengi.
Bwana, tumekuja hapa kuna alkasusu, kuna kahawa na nini.
Yes. Ndo zetu hapa sisi tunapigaga kahawa, kasusu, kashata kama hivyo safi tu.
Okay. Tofauti yake ni nini?
Tofauti ya kahawa na alkasusu ni kinywaji fulani hivi ambacho yani kama chai ya maziwa.
Alkasusu.
Sasa zipo aina nyingi, kuna ile wanatia maziwa, kuna ile wanatia asali. Yani ile kasusu yenyewe sometimes inakuwaga kavu. Yes, inakuwa kama chai. Yani kwa ukishatia maziwa inakuwa kama chai ya rangi. Ukitia ile asali inakuwa ni ile ladha nyingine tofauti.
Ah.
Kwa kahawa yenyewe kahawa wanaijua pigo zake. Ni mwendo wa uchungu. Mwenyewe umesikia ulivyoinywa.
Yeah, noma sana. Unajua mimi leo ndo mara ya kwanza nakunywa kahawa.
Basi sikilizia mapigo na mwendo hapo.
Icon nimempa kahawa amekataa, amesema yeye alkasusu ndo zake.
Atapiga alkasusu.
Na aliamvua kama hii sijui anatafuta nini.
Hiyo itamfaa. Yeah.
Au sio?
Unajua alkasusu inasisimua ile yani kama umekunywa energy fulani hivi.
Na okay.
Mwili unachangamka safi tu.
Bana, tujump kwenye mada. Wekundu wa Msimbazi Simba wamesafiri, lakini pia Young African wamesafiri na wote wameenda nchi moja, lakini wamegoma kupanda ndege moja. Sijui kwa nini. Matokeo kwa upande wa klabu yenu ya Yanga hayakuwa mazuri kwenye mchezo wa awali. Wamecheza na Al Hilal Omdurman kwenye uwanja wa Mkapa hapa na wamepitia Fair de la Rosa, wa Italiano wanasema hivyo, njia ya mateso, bao 2-0. Ulikuwepo pale ukishuhudia mkiwa mnateseka kweli kweli. Karata ya pili mmeenda kuitupa kwenye nchi ngumu kisoka Afrika, MC Alger hawa hapa.
Ya, ni kweli tulikuwa kuna wakati mgumu, wakati ambao hatukutegemea mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, sio tu mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, wa Tanzania wengi kwa ujumla, kwa sababu kwa namna ambavyo tulikuwa tumejidhatiti, tumejiweka sawa, lakini ghafla kuna upepo mbaya ulitokea hapa kati, tukawa na matokeo mabaya. Tulikuwa na matokeo mabaya ambayo hatukuyategemea, lakini ndo mpira. This time tuko na wakati mzuri kidogo, tumeanza baada ya mechi ya Namungo ile kidogo imeanza kurejesha imani ya wana Dar es Salaam Young Africans na watu wa mpira kwa namna performance iliyofanyika pale, ndio ile performance yetu, walau nusu ya ile performance yetu tuliiona pale Namungo. Kwangu mimi nina imani kwamba hata mechi zinazoendelea tayari kuna kitu kimeshatengenezwa pale ndani ya klabu yetu. Kile ambacho kilikuwa kimeleta shida, basi tayari tunaweza tukaanza kuona viongozi wetu wanaanza kukirekebisha vizuri. Kwangu mimi nilifarijika katika ile mechi ya Namungo. Mechi ya Namungo, ule ndio mpira ambao sisi tumekuwa tumeuzoea. Yes, ule ndio mpira wetu sisi. Unaweza ukaona mashambulizi, anachukua pasi Pacome Zouzoua, anaitengeneza, anampa Duke Abuye. Wakati anampa Duke Abuye, Duke Abuye anapiga pasi moja inaitwa mchomoko. Unajua pasi mchomoko?
Tueleze inakuwaje?
Kule ukanda wa Gaza Kigoma kule, maeneo ya kwetu kuna vibasi vidogodogo vile vinavyonaviita mchomoko. Yaani ile ukipanda ile dakika 0 ushafika unakokwenda.
Yeah.
Basi ile inaitwa pasi mchomoko. Pap! Yaani yule beki anajitahidi kuizuia akashindwa. Lakini wakati nakwenda kwa Chama Clatous, mwamba wa Lusaka, wakati Chama anapokea ile pasi, unaweza ukaangalia ni kiasi gani Pacome Zouzoua alikotoka ni wapi? Alikuwa upande wa Kibabage kule kabisa, beki kabisa.
Yeah.
Wakati anafanya ile pasi, anampa huyu na huyu anampa yule, alitoka mwendo mmoja wa hatari sana.
Asante.
Huyo ndio unaitwa mwendo na wenyewe mwendo mchomoko. Akaenda, wakati anakwenda mbio ile, Chama amechukua mpira anawalaghai wale mabeki. Hapigi kokote, anawalaghai tu. Wakati huo anajua kabisa kuna mwamba anatoka nyuma huko.
Yeah.
Sasa ile ndio tunaitaga yani ndio mambo yetu yale, kwamba ikishapigwa ile build up ya hatari, mtu anaingia kambani.
Okay.
Ule ndio mpira wetu.
Okay.
Yes, na ule mpira umebadilika kipindi cha pili ndio tumeanza kurudisha mpira wetu.
Okay. Wataalam wenyewe wa soka wanasema kwamba Namungo sio kipimo halisi cha kuona kwamba Young African mmerudi kwenye zama zenu za kuzoea kushinda. Namungo ni wadogo sana, wameshinda mechi kadhaa tu, mechi tatu tu nafikiri kwenye msimamo wa ligi. Kuona kwamba kuwafunga Namungo ni kushangilia kwamba mmerudi kwenye nyakati bora, Ni kama watu wanaoona hamko sawa mashabiki wa Yanga.
Ni mitazamo ambayo mimi siwezi kuwapinga, lakini tunaweza tukarudisha kwenye kumbukumbu za nyuma. Tuangalie watu ambao ni bora. Watu ambao ni bora ni wapi? Mtu ambaye ni bora ni Simba, mtu ambaye ni bora ni Azam. Umeelewa? Kabla sisi kwenda kupoteza tumekutana nao watu ambao ni bora. Tulikutana na Azam Ngao ya Jamii tukampiga chuma 4. Tumekutana na Simba tukamfunga goli 1. Moja kati ya timu ambazo ni bora. Tumekutana na Singida nao ni bora tumewapiga. Umeelewa bwana?
Yeah.
Kabla ya anguko letu sisi tulikuwa tunashinda. Na ushindi tuliokuwa tunashinda sisi, labda wewe nikuulize, katika ligi ushindi ambao tulipata goli nyingi ni ushindi upi? Unaukumbuka wewe? Timu ambayo tuliifunga sisi goli nyingi. Unajua? Kwenye ligi.
Bana.
Sasa timu ambayo tumeifunga sisi goli nyingi kama sijasahau ni Kagera ambayo tulimfunga goli 2. Na yule Namungo tumemfunga goli ngapi?
2-0.
2-2.
Yeah.
Kwa bado huwezi kuwashusha thamani. Alafu hao wengine nao tuliwafunga pia. Simba sisi tumemfunga. Moja kati ya timu ambazo ni kubwa katika nchi, lazima tukubali. Tumemfunga sisi. Sasa huwezi kutushusha thamani kwa anguko la mechi tatu. Lile ni anguko ambalo kila mtu alipatwa na mshtuko. Sisi sio wa kupata anguko hili. Ndio maana mimi naupongeza sana uongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans. Engineer Hersi pamoja na viongozi wengine wakina Ibrahim Samuel, Arafat Haji na wengine wote. Baada ya kuona anguko lile, waliangalia ni wapi ambapo panavuja. Na tayari marekebisho yameanza. Mweza ukaona kuna marekebisho yamefanyika ya huyu mkurugenzi wa mashindano.
Yeah.
Yes. Huo ni chaguo lingine ambalo limefanyika. Unaweza ukajiuliza alikuwepo na tena amechaguliwa sio muda mrefu. Yes, lakini hajaweza kunini, wamemuondoa, wamechagua chaguo lingine. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiasi gani wanapambana na vita ndani pamoja na nje. Tunawapongeza sana.
Lakini kapteni wa mashabiki Tanzania Kizinga, ni kweli Namungo ni kipimo halisi cha kuona kwamba Young Africa imerudi kwenye zama zake kiuhalisia.
Kwanza ni kipimo. Kwa sababu gani ni kipimo? Kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Unaweza ukaangalia Dar es Salaam Young Africans walikuwa wanacheza mpira wa aina gani? Sisi tunaifahamu Yanga yetu.
Yeah.
Mpira wake tunaujua. Huo mpira niliokuhadisia mimi, pasi ya kwanza, pasi hivi, umeweza ukaona Ki Azizi Stefan ametengeneza nafasi, amepeleka pembeni, imeuma nguzo, imerudi. Umeelewa, imekataa yenyewe. Unaona? Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiasi gani ambapo tulikuwa tunafanya mashambulizi ya maana. Kwa kwangu mimi ni kipimo sahihi, kwa sababu mpira si mchezo wa wazi unaonekana. Tulikuwa tunaona performance ilivyokuwa inakwenda. Huwezi kuwadharau Namungo kwa sababu Namungo wana wachezaji 11 ndani ya uwanja. Na sio kwamba wanaocheza ni watoto, ni watu wazima kabisa unawaona na wenye afya zao timamu ambao wanajua anakaba hapo. Kwani Namungo sio amekosa nafasi? Amekwenda huyu alikuwa anacheza winga huku, nani anaitwa huyu?
Masawe
Masawe, na huyu mwingine alikuwa anacheza KMC akaenda kule Kabunda.
Kabunda.
Kabunda amekimbia na Jobu kwa uwezo, Jobu akadondoka chini, Kabunda akaondoka na mali. Lakini kutokana na kutokuwa na umakini akashindwa kuitumia nafasi. Kwa hiyo nafasi walipata na sisi tulipata nafasi. Kwa hiyo tunaweza kusema ni sahihi kwa kipimo kile, kwanza kimeturudisha kwenye imani ya timu yetu.
Okay.
Yeah.
Sawa, tukiachana na Namungo tuendelee sasa katika mchezo wa kimataifa. Tunafahamu kwamba mnacheza na MC Alger. Mlishawahi kwenda Algeria pale mkacheza na USM Alger ambao ni wapinzani wa MC Alger na mkapata ushindi wa bao 1-0, lakini kanuni ikaamua nyie msiwe mabingwa kwenye michuano ya kombe la shirikisho mwaka juzi. Sawa. Mnarudi kwenye ardhi ile ile, uwanja ule ule na vibe ni lile lile, kwa sababu wale ni watani wa jadi. Mmejipangaje kuelekea mchezo huu?
Kwanza mimi nimefurahi. Kitu ambacho nimekifurahia zaidi ni kuona wote Simba na Yanga wanakwenda katika ardhi moja, lakini kila mtu aondoke kwa kujitegemea. Yalikuwa maneno mengi, mama anatoa dege, dege ile inabeba watu wengi, Simba na Yanga waende. Nilikuwa mimi nikiomba sana dua tusiondoke na hawa watu. Hawa watu sio watu wazuri. Moja kati ya anguko ambalo limetupata sisi limechagizwa na hawa watu Simba.
Simba.
Moja kati ya watu ambao wamewafanya East Africa Mashariki na Kati, wana East Africa Mashariki na Kati kukosa furaha ya kuona ubingwa unakuja kwa watu weusi wa shirikisho ni wao. Sisi tunacheza kwa Mkapa pale, mvua inanyesha. Nao wamesema usemaja Usma wale. Tunacheza nao kwa Mkapa, mvua inanyesha. Mimi niko pale. Kwa Mkapa hatoki mtu, lakini wale mabwana wanatufunga sisi goli 2-1.
Noma.
Tuliumia sana. Kwa nini tumepata anguko hili? Kumbe limetengenezwa na jamaa zetu. Kwa sababu ukiangalia hata mpira ulivyoisha, walikuwa naimba Simba, Simba, Simba kwenye gari ile wanawaimba Simba. Yaani wanafurahia msaada waliopata kwa Simba. Unashiriki kuwanyima furaha wa Tanzania.
Unashiriki kumnyima furaha mama yetu. Watu wengi wa Burundi, wa Kongomani, watu gani wote walikuwa wanafurahi, wanaona Dar es Salaam Young Africans yuko uwanjani, anachukua kombe na tulikuwa tumedhamiria tunachukua kweli. Lakini waliotuangusha ni hao mabwana, kwa hiyo sitamani kuona tunaondoka nao hawa. Kila mtu aende na dege lake akafe kifo chake huko. Lakini sio kuondoka nao mabwana. Tungeondoka nao angetumwagia hata usembe njiani pale kwa sababu ndo zao. Wewe hujui kwa nini si watu pitaki kwenye mageti yale?
Kwa nini? Ndio kwa nini?
Hatupiti kwa sababu hao mabwana huwa hao mabwana ni washirikina mpaka kafu wanajua.
Simba.
Yeah. Wewe hujaona South Africa walipigwa fine? Ni washirikina, na ndio maana mimi nakwambia ukweli, huwezi kuona sisi tunapita kwenye milango ile ambayo wao wameweka ushirikina. Ndio, Dar es Salaam Young Africans ndio timu pekee ambayo kabla kitu chochote lazima ifike kwa watoto yatima kupata baraka zao. Napeleka swadaka chochote kitu, watoto wanakuombeeni dua, ufanikiwe kweli. Lakini wakati tunafanyiwa dua, zile dua huwa zina maana sana na maono. Kesho yake tunacheza mechi, unafanya dua leo, yaani yale mabaya yote ambayo unafanyiwa wewe umepangiwa kutegwa, huwezi kupita. Mitego mitego ile, achana na dua wewe. Sisi tunaona kwa Mkapa pale, hawa watu wamemwaga vibiliti upele, nini zile, bwana, dawa dawa zao zile wamemwaga, lakini kwa maono ya mbali na dua za Mwenyezi Mungu hatupiti pale. Pamezibu pale tunawaambia piteni huko, ndio tunapita huko. Yeah.
Hivi hizo mara nyingi na sio kama zinakuwaga ni imani tu.
Hatupiti na ndio maana tunashinda. Wewe hujaona Azam kule Chamazi wameshirikiana mtu na shoga yake. Mimi nakwambia wale wameshirikiana. Ndio maana yule anaye control CCTV camera alivujisha mapema sana kutushtua sisi. Ndugu zanguni, hawa watu wamefanya michezo 1 2 3, shtukeni.
Ndio.
Tunakuja kuvujishwa video saa 9, unafanya nini? Hakuna cha kufanya. Tayari ubaya ubwela umeingia pale Chamazi. Wameshirikiana ubaya ubwela, wamewaonyesha wale watoto wa Bakhresa.
Yeah.
Hawa mabwana hapa Chamazi mageti ni mawili. Hawawezi kupita kwa mashabiki, watapita hapa hapa. Sasa huko wanakotukwepa sisi kwa Mkapa, hapa lazima wavuke.
Ndio.
Uliona ile video, unaona wanavyomwagia mwagia pale kwenye milango. Kwa hiyo wanajua sisi ni watu ambao tuko na dua, lakini usipotumwagia sisi vitu pale mbele, tukivuka tu sisi tumeumia. Na ndio maana unaona tuko makini, lakini siku ile umakini ulikuwa haupo, na waliotufelisha mpaka sasa hivi kazi hawana.
Kizinga.
Yeah.
Kwa Mkapa ile ilikuwa Azam Complex. Kwa Mkapa vipi? Maana mmekufa mbili pale pale.
Anguko la kwa lililotokea Chamazi lile lilikuwa ni anguko moja baya mno.
Ndio.
Tena lilikuwa ni anguko la kumchefua Engineer Hersi, kwamba walianza kutega mitego yao pale Chamazi. Mitego imetegwa pale Chamazi. Ule mtego ulikuwa ni mkubwa mno. Ndio mtego ambao ulikuwa unafanya wachezaji walikuwa kama wenda wazimu. Mchezaji haelewi, uwanjani haelewi, haeleweki tu. Wewe unamwona Dube Prince, tangu umeanza kumfahamu Dube ndio yule. Mali iko mguuni, inaondoka yenyewe tu. Dube wewe na mpira mpaka leo mali inaondoka yenyewe. Mpaka Kafu wenyewe amesikitika. Kafu anasikitika, anasema huyu mtoto wa mfalme hakuwa hivi huyu. Kafu wenyewe wanamfahamu. Kwa sababu hata kwenye michuano hiyo ya kuqualify wamemuona. Lakini wanasikitika kwa kiwango cha Dube. Dube sio huyu.
Ndio.
Lakini sasa hivi Dube tayari ameshakoga, yuko safi, pigwa dua zetu safi. Ina daunaka stajibu amina kama zote zimepigwa pale. Gusa sasa uone. Ina daunaka kastajibu amina, wanajua wenyewe. Hiyo ukigusa umeumia. Hey.
Okay, lakini ni kama vile dua ya Kurujuani inawatafuna bado.
Hapana, kwanza tunataka tuambie Watanzania, kurujuani ya yule mzee haihusiani na kitu chochote. Kwanza ni mtu ambaye kwetu sisi sio mwanachama.
Kurujuani ya Magoma hiyo.
Mzee Magoma ni mwanachama? Sio mwanachama wa Dar es Salaam Africans. Nenda mfuate pale kama ana kadi. Sio mwanachama. Kwa hiyo yule ni mharibifu kama waharibifu wengine tu. Kwa hiyo unapokuwa wewe unapiga porojo porojo mara kurujuani na kadi ya wanachama huna, maana yake nini? Wewe mwenzetu. Wewe sisi tunakuona wewe ubwela tu.
Kurujuani.
Yule kolo. Yule. Mimi namsikiliza Ahmed Ally, namshuhudia hivi kwa macho yangu hapa Makumbusho.
Ndio.
Kaja hapa kwa ndugu zetu wa wekundu wa Makumbusho hapa. Amekuja na mzee Dalali. Anamwambia mzee Dalali, na kuagiza mzee wangu msimamie haki yake mzee Magoma, ni mzee mwenzio huyo akapate haki yake.
Ndio.
Yaani wewe unamwambia mzee Dalali amsaidie mzee mwenzake, wote nyinyi si Simba nyinyi. Kwa hiyo mnashirikiana kuja kutuvuruga.
Kwa hiyo kurujuani haihusiki kabisa.
Hiyo kurujuani hiyo sisi haituhusu. Ya, hiyo ni ya kwake mwenyewe na shida zake ya.
Ya kwake mwenyewe. Okay. Tunafahamu kwamba utani wa jadi wa Simba na Young African ni kutokea enzi za babu zetu, enzi za mababu tunasema. Lakini kwa sasa kumekuwa kuna mtindo wa kudaiana bilioni bilioni. Sawa eh?
Dogo vipi Kasusu?
Imekuja kasusu ndio.
Sawa.
Hii kasusu ya bilioni 3 hii.
Bilioni?
Kasusu ya bilioni 3 hii. Tunasubiri ya bilioni 10.
Hizi mambo zimekaaje? Ni kama zinatoa taswira ya utani wa jadi wa soka letu. Tumeona Young African mmedaiwa bilioni 3 kupitia msemaji wenu Ali Kamwe na Sunderland, na nyie mkamshtaki pia Ahmed Ally ya kwamba amesema Pacome anachoma sindano na vitu kama hivyo. Mnadai bilioni 10 kwamba mkipewa bilioni 10, 3 mwalipe Simba alafu 7 ichange ndio ibaki kwenu. Hii hauoni kama inaua taswira ya utani wa jadi?
Kwanza nimesikitika sana. Mimi kama kapteni wa mashabiki ni vyema nami nikapita humu katika kupeleka busara zangu kwa wahusika. Kwanza ni waombe jambo la kwanza ni waombe TFF na bodi ya ligi. Walituahidi kuwa watatumia sheria kali dhidi ya wasemaji wetu, lakini hatuoni sheria zile kutumika. Ni wakati sahihi sasa na wao bodi ya ligi wafanye kazi yao dhidi ya kudhibiti vitu kama hivi. Walisema watawashughulikia endapo watakuwa wametoka kinyume na utaratibu. Hichi wanachokizungumza sasa hivi sio kitu kizuri. Sisi ni ndugu, ukiachana ugomvi wetu sisi ni uwanjani, huku pembeni sisi sio ugomvi, ni ndugu. Ndio maana Simba na Yanga unaweza kukuta tuko wote tunakunywa kahawa, tunashirikiana katika mambo ya jamii. Hivi ninavyokuambia leo hii tarehe 22 mwezi huu hapa tutakuwa hapo katika viwanja vya polisi Mabatini. Tutakuwa tunashirikiana watu wa Simba na watu wa Yanga na Aba Sports kwa ajili ya nini? Ya kujumuika na watoto yatima. Tuko nao, tunapeleka upendo na kurejesha faraja kwao. Sisi ni watani, msitupelekee huko ambako siko. Umeelewa? Mimi nasema kitu kimoja, wanatakiwa warudi kwenye uhalisia wa watu wawili, Haji Manara na Jerry Muro. Hawakuwa hivi. Wale walikuwa wanarumbana kweli, lakini walikuwa hawafikii masuala haya. Nimesikitika sana kuona huyu mtoto mdogo, yaani wewe Ahmed Ally ambaye unaongoza watu takriban milioni kadhaa hivi, alafu unapelekeshwa na shabiki aliyekaa pembeni. Ahmed Ally anatamka kabisa, Pacome amesema kwamba amechoka kuchoma sindano kama mama mjamzito. Kweli Pacome unaenda kumfananisha na mama mjamzito? Kwanza amewakosea heshima wakina mama. Wewe umezaliwa na nani? Wakati unazaliwa wewe sindano zilikuwa hazipo za mama wajawazito. Hao wanatakiwa wafungiwe hawa. Wallahi nakwambia. Hao wanatakiwa wafungiwe. Kama wameshindwa kutuongoza sisi, waache kazi. Hawakutumwa wala kupewa nafasi kwa ajili ya kuja kuongea upuuzi kama huo. Ahmed Ally anatakiwa ashtakiwe mara hizi. Jambo la kwanza ashtakiwe na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Jambo la pili ashtakiwe na Pacome Zouzoua. Ana pesa yule. Yule kama mimi tupangu pakavu, tia mchuzi. Ahmed Ally ana pesa yule. Hizo bilioni 3 atatoa. Bilioni 3 ni sana kikosi cha Simba. Atatoa pesa yule.
Bilioni 27.
Hawana bilioni 7 wale kile kikosi. Kile kikosi cha bilioni 3 atatoa pesa yule. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo wanatakiwa viongozi wetu wa klabu zetu wawaambie sana hawa, wapo kwa ajili ya kuvisemea vilabu. Mtu kama Ahmed Ally, wewe ni msemaji wa klabu yako, kuna vitu vya msingi ambavyo unatakiwa viseme. Kwa mfano, klabu ya Simba mpaka sasa hivi ni mwaka mzima sasa tangu wametoa nafasi ya ajira ya mkurugenzi wa wanachama na mashabiki, mpaka leo hakuna majibu. Dukani na maana mkurugenzi ni mmoja tu, Ibrahim Samuel wa Yanga, hakuna wengine. Umekosa, mwaka mzima umekwisha, hamna mkurugenzi wa wanachama na mashabiki. Unatakiwa ulipazie sauti. Wewe unatakiwa uisaidie taasisi. Klabu ya Simba ina watu wengi ambao wanatakiwa waichangie na wapate haki zao. Mwanachama anatakiwa apate haki yake ya msingi ya kuichangia klabu yake 29,000. Simba tangu 2018 wamesitisha zoezi la watu kuchangia pesa kwa ajili ya timu yao. Wewe unatakiwa usimame vyema. Kwa nini haki ya mwanachama na mashabiki imepotea? Wewe unakaa unazungumza vitu ambavyo havihusiani. Pacome swala la mimba linakujaje hapo? Kwa unaweza ukaona ni kiasi gani anashindwa kuwa mwelewa.
Lakini Kizinga, mbona haya yote yanaibuka baada ya Ally Kamwe kushtakiwa ama kutaka kushtakiwa na Sunderland?
Na mimi nawaambia waandishi wa habari, semeni pale ambapo kuna mtu pale ambapo msemaji amezungumza vitu ambavyo sio, kile kipande kiweke. Chukua kipande kile kiweke, Watanzania waone upuzi aliongea. Mimi sipo kwa Ally Kamwe, sipo kwa Ahmed Ally. Wote mimi nawapasua hapa ili wafahamu kwamba sisi wakina Kizinga, wakina Kisugu, Mwalimu Yanga na watu wengine, wakina Mandala Simba, sisi tunawasaidia wasemaji wetu hawa kuzungumza.
Ili Watanzania wajue sisi ni wasemaji wasaidizi. Tunapozungumza hivi vitu vingi huwa tunavitoa kwao. Sisi tunawasikiliza wao wanachokisema na sisi tunafikisha kuwasaidia. Mimi niende nikafikishe swala la kwamba Pacome amekataa kwa sababu ya mimba, kusindano za mimba. Unatoka wewe hapa na akili zako timamu, unakwenda kusema Yanga wamesahau chupa za maji, wamesahau na sindano walizokuwa wanawachoma wachezaji kwenye chumba cha kubadilisha nguo cha Azam. Wewe nikuulize, mara ya mwisho kuona vyumba vya kubadilisha nguo wachezaji ilikuwa lini? Huwezi kuviona. Huwezi kuviona. Kwa anatokea mpuzi mmoja anaudanganya umma wa Tanzania kwamba hichi ndio chumba Yanga walichokuwa wanabadilisha, wamesahau na kipigo. Kweli chumba cha kubadilisha nguo hakionekani, ni siri, kwa sababu mule kuna mambo mengi, unawadanganya watu. Kwa hiyo na Watanzania wanatakiwa waelimike, asijitokeze mtu akakwambia ile kamera iko juu pale, nani atakwenda kuiziba pale? Ukiziba unaonekana. Haya, tuoneshe aliyekwenda kuziba pale. Anajitokeza mtu, na anguko hili limeanzia pale kwenye ile kamera na sindano. Kwa unaweza kuona msemaji mkubwa wa klabu kubwa anaingia kwenye mtego wa kipumbavu kama ule, anaingia kwenye mtego wa kipuuzi kama ule, kwamba Pacome amekataa kuchoma sindano. Haya, tueleze Pacome alikwambia lini kwamba amekataa kuchoma sindano? Atatueleza yule. Kwa hiyo wasitake kutupeleka kwenye ugomvi na ubaya. Huo ubaya ubwela wautumie kwenye maslahi ya klabu. Tumia ubaya ubwela kuhakikisha wanachama na mashabiki wanapata haki zao za kimsingi. Wapo watu wengi sana hawana kadi za wanachama pale Simba. Mchakato umefeli vipi? Upande wa serikali au upande wa klabu? Unatakiwa ubaya ubwela upeleke pale kwenye mafanikio, sio ulete kwenye vitu vya kipuuzi. Haya, leo hii ukiwasikiliza wote unarudi kwenye huruma. Ahmed Ally anaulizwa, anasema kwamba ni kweli nimepokea barua, lakini sitazungumza chochote kwa sababu ni jambo ambalo lipo kisheria. Ukimsikiliza Ally Kamwe anakuambia ni kweli amepokea taarifa kutoka kwa Sunderland, barua ambayo inamshtaki yeye, lakini hawezi kulizungumza sababu lipo kinini. Na wakati wanazungumza hayo, wanayazungumza kwa upole kweli, yani kama mtu aliyefiwa. Sasa unawaona upole, kumbe nyuso zenu za upole huwa zinakuja, mmeshayakanyaga. Sasa wale wanatakiwa wapewe adhabu kali na wafundishwe na vilabu vyao ni kiasi gani wanatakiwa kuwa wasemaji kwa ajili ya kuzisemea hizi timu.
Lakini Kizinga, hii ndio dhana ya utani wa jadi.
Dhana ya utani wa jadi sio hiyo.
Kwa maana ya jezi zenu zilishawahi kuitwa vijora.
Kuitwa jezi kijora sio tatizo. Sio, umeelewa? Kwenda kumwataki mtu ambaye anafanya biashara. Kwa mfano ukiulizwa kwamba viongozi wa Simba wamemwita Sunderland kwa ajili ya vikao kwamba jezi alizowatolea ni mbovu na zimedoda.
Alisema viongozi wao
Viongozi wao wakina nani?
hakuitaja Simba.
Sawa.
Kama umeona clip
Sawa, viongozi wao wamemwita, wameita kikao Sanda.
kikao Sanda.
Ina maana huyo Sanda ni nani? Mtengenezaji wa jezi za Simba. Kwa hiyo nisikilize, Sanda ni kifupi, Sunderland ni kirefu.
Ni Sanda au ni Sunderland?
Umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja alifanya makosa kwa kumwataki mtu kuhusiana na ile biashara. Wewe umeenda direct. Umeelewa? Kuna utani mwepesi ambao unavumilika. Kwa mfano, tuko Mbagala pale kwenye hamasa. Akasema kwamba hili ni andazi, kati ya andazi na mgunda nani?
Kati ya andazi na mgunda nani?
Unachagua nini? Tunachagua andazi. Kwa hiyo mgunda sio bora kuliko andazi. Ule ni nini?
Utani.
Ni utani. Umeelewa bwana? Lakini alijitokeza akaomba radhi.
Ndio.
Sasa hii ni biashara, umemwataki mtu anayetengeneza biashara. Sawa, kama sasa hivi watu hawaingii, jezi zimedoda, hakuna wa kuzinunua, inakuwaje? Umeharibu biashara, si ndio? Haya, hilo ni kosa kisheria. Huyu hapa Pacome Zouzoua alimwambia lini Ahmed Ally kwamba amechoka kuchoma sindano? Atuambie yeye aliambiwa lini? Alafu unasema kwamba amechoka kuchoma sindano kama mama mjamzito. Kwa mama mjamzito unamdharau, sio? Unaishi peke yako nyumbani kwako? Anatakiwa ajitokeze wote hao hadharani. Tena waite media, Rukoma nyinyi inatakiwa mfike pale. Aombe radhi mbele ya Watanzania wote hao wawili tena kwa pamoja. Tunawataka wasimame pale. Kama alivyoomba radhi mchezaji wa nini yule? Wa Ken Gold kwa kitendo alichokifanya. Na wao wanatakiwa wasimame waombe radhi kwa Watanzania. Vinginevyo waondoke. Watafutwe wasemaji wapya ambao watazingatia maadili ya timu zetu na utani wetu. Basi.
Kizinga, Sisi sio kama tunatakiwa tuungane, mashabiki pamoja na media, tukemee mambo ya kushtakiana ambayo ni mambo ya michezo, tuyachukulie kama utani tu.
Swala la kushtakiana mimi tunaweza tukalikemea, lakini tunachokihitaji sisi, mimi binafsi sitamani kuona anashtakiwa mmoja wetu, kwa sababu habari za michezo huwa hazitakiwi kwenda mahakamani. Nachotamani mimi kuona TFF na bodi ya ligi kwa haya matendo waliyofanya hawa watu, wawape adhabu kali, wakomeshe vitendo hivi humu ndani. TFF na bodi ya ligi ndio wanaotusimamia. Kwani hao wanasemea nini? Si wanausemea mpira? Hao wakileta taharuki kuna nini? Wasilete taharuki katika nchi hii. Acha tuumane sisi kwa sisi. Hao watie nini hapa? Sisi hatuvuki pale. Tunapita mlango wa nyuma, tunakutana uwanjani. Tunawaweka. Acha tuwekane huko. Lakini sio kwenye hayo mambo mengine.
Kwa hiyo waombe radhi.
Unapomzungumzia Pacome hivyo, kama unamtoa mchezoni, Pacome anatakiwa kupiga hat-trick kule Algeria. Alafu umemtoa mchezoni kila kiwazawaza na waza sindano na mara mimba sijui vitu gani. Si umemtoa kwenye mchezo hapo? Kwa hiyo hatutaki radhi, haraka iwezekanavyo. Hatutaki radhi, vinginevyo tutalishikilia bango hili mpaka TFF na bodi ya ligi wajitokeze hadharani.
Okay.
Yes.
Ali Kamwe na Ahmed waombe radhi.
Tena mbele ya media nyingi na Lokoma ikiwepo.
Ali Kamwe na Ahmed Ali waombe radhi mbele ya media nyingi, lakini pia chemba nambari 1 ya stori zote za burudani na michezo ikiwemo. Mimi naitwa Wills Snat Junior. Tumepata busara nzuri sana, tumepata story kubwa sana kutoka kwa Kizinga Junior hapa ofisini kwake Makumbusho. Nyuma ya kamera yuko the big man anaitwa Icon Chagula, akishirikiana kwa karibu kabisa na dereva wetu ambaye ametuleta hapa anaitwa Jicho Lee. Bana, usiache ku like, share pamoja na kusubscribe Lokoma TV ili uweze kuwa wa kwanza kupata madini yote ya kimichezo ambayo yanatoka kutokea hapa Lokoma TV. Bye bye.